Ndugu wangu, vipi tena?
Kaka, naona gari imemiss oil, imeisha oil.
Misi oil?
Ndio kaka.
Lakini mbona nilikwambia toka kule? Ndugu wangu, usinifanyie hivyo.
Kaka, napiga simu sasa hivi kwa fundi anakuja kutengeneza.
Hapana, hapana. Au kwa sababu gari yako. Eh? Ukumbuke mimi ni kaka yako. Kwa sababu umejipata, kunizidi hela isiyo sababu ya kunifanyia hivi. Kunizidi hela si kitu mdogo. Ukumbuke mimi ni kaka yako. Sasa baki na gari yako. Mimi nitatembea hata najua mimi nitakapofika.
Yes, hello. Hamisi.
Akani. Samia. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Anyanyuka. Oho, kasha kuja Pilato. Anipe tano hizo. Anaenda kacheza. Tukuta baadaye mzee wa macho.
Umeona utukutu umekuja. Sasa umeamua mfundishe na mwanangu kani. Si ndio eh?
Mjomba, unapenda sana vimaneno maneno. Mimi hapa namfundisha mtoto mazoezi au namfundisha utukutu hapa?
Mimi ningekuona wa maana sana. Sana kama ungekuwa unamfundisha mambo ya shuleni. Mfano, moja ongeza moja ni ngapi? Au A, E, I, O, U. Umekaa unamfundisha upuuzi mtupu ambao hautamsaidia chochote. Mimi nataka mwanangu asome tu, aje apate kazi, anisaidie mimi mzazi wake pamoja na maisha yake.
Hili ndio tatizo la wazazi na walezi wengi wa Afrika. Wanataka mtoto awe anasoma elimu ya shuleni tu, asijifunze mambo mengine. Wanamwaminisha mtoto kuwa akisoma atapata kazi, atalipwa mshahara, atakuwa na maisha mazuri. Ndio maana mtaani tuna wasomi wengi ambao wamejikatia tamaa, wamejikatia tamaa kabisa ya maisha kwa ajili ya kukosa ajira. Mfundishe mwanao na mambo mengine, kipaji kinaweza kuwa ajira kwake.
Kwa hiyo Yuki, unataka kuniambia unaifahamu sana hii dunia inavyokwenda kuliko mimi niliyewahi kuliona jua kabla yako? We kitoto, mbona huna adabu wewe? Marehemu dada na shemeji huko walipo, wajua wametuachia tatizo hili. Aya, toka hapa kabla sijakuzaba makofi.
Shida nyingine mlionao wazazi na walezi wengi wa Afrika, mtoto kuambia kweli, unaona kama kakutukana, kakukosea adabu. Shida mnapenda kuambiwa mnachotaka kusikia, ila hampendi kuambiwa mnachopaswa kuambiwa.
Hivi Yuki, unatambua unaongea na nani na hapa upo kwa nani? Ni bora hili likizo iishe urudi kwa bibi yako, maana usije ukanipa kesi mimi. Mbona umekazana? Oh, wazazi wa Afrika, Afrika sijui nini mara nini. Ungekuwa umezaliwa Ulaya, ungekuwa mjalaana tu. Maana kule sio wameruhusu ndoa za jinsia moja. Au ungekuwa umezaliwa Irani kwa Waarabu, sio ungekuwa wameshakulipwa na mabomu. Shukuru Mungu umezaliwa Afrika, tena nchi ya Tanzania yenye amani. Babu jinga wewe, una adabu wewe.
Oya. Akija mjomba wako, mwambie kashasepa, amerudi kwa bibi yake. Sijataka kusubiri likizo ishe. Una shida gani mpaka uamue kuondoka peke yako? Shanga maswali maswali yako haya. Kama tupo shule. Wewe vile akija mjomba wako, mwambie kashasepa. Mimi siwezi kuishi na mtu mkoloni mkoloni. Kama ndo hivyo, kwa nini usimsubiri ili mwage mwenyewe?
Nyuki, una shida gani wewe? Unapita hata usalimii.
Ah. Sore, nipitiwe. Vipi upo wapi mguu?
Umepitiwa na nini? Alafu kulikoni? Mbona uko peke yako? Yuri yuko wapi?
Atakuja kwa muda wake.
Una maana gani kusema hayo?
Ushaanza maswali tena. Mimi nimechoka, ngoja nikapumzike.
Nyuki, yaani mimi naongea, wewe unaondoka. Nikifa wewe mtoto utapata shida sana.
Na ndio maana hujafa. Hebu niache mimi nikapumzike. Anko. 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 Anko.
Yuri, umenishtua sana. Nilikuwa naota ndoto mbaya.
Pole anko. Hata hivyo, mimi nilikuwa nataka nikuage. Nataka niende mazoezini.
Afu ninyi watoto wa dadangu, kwa nini mnapenda sana michezo ya ngumi? Itawasaidia nini? Unaacha ukae, ujisomee, unaenda kufanya mambo ambayo hayakusaidii chochote.
Anko, mimi kila kitu nimekipangia ratiba yake. Kuna muda wa kujisomea na kuna muda wa kujifunza mambo mengine. Anko bana, anko, bondia Muhammad Jihal. Dunia inamheshimu sababu ya michezo ya ngumi.
Ushaanza maneno kama ndugu yako Yuki. Hivi watoto wa dada yangu, mna shida gani? Alafu Yuki yuko wapi leo? Sijamuona kabisa.
Alafu nilisahau. Yuko ondoka, karudi kwa bibi.
Hivi huyu mtoto ana shida gani? Si zimebaki siku chache tu mrudi kwa bibi yenu. Anaondoka. Sasa mimi mama atanionaje? Anaondoka tena kwa kutoroka, na nauli kapata wapi?
Na mimi sijui mjomba. Naomba mimi niwahi.
Ah, sawa. Wewe nenda.
Mtoto sijui yukoje, jeuri yeye, ubishi yeye. Ndio maana mimi naota ndoto mbaya mbaya tu. Kwanza ngoja nipige simu kwa mama tuone kama amefika. Ah, mama naye hapatikani.
Hapana bro, mimi situmii.
Afu wala mbona mimi sikuelewi siku hizi? Na kama miezi hautaki bangi, hautaki sigara. Vipi? Hapa kilingeni unakuja kutuchora nini?
Bro, vipi? Mbona kama umeanza taarabu tena?
Bro. Unaona mimi na taarabu?
Unaona nini bro?
Alafu dogo Yuki, hata mimi pia siku hizi sikuelewi kabisa. Una kauli za kishujaa sana kiasi kwamba ukija hapa ni kama unatuchola.
Yaani bora uongee wewe. Yaani bwana udogo mimi simuelewi kabisa yani. Sio anaona kama anatumudu.
Kwa hiyo muona muungane au sio mabro?
Ah. Dogo, mbona kama unaendelea kutuletea dharau mdogo wangu?
Oya wanangu.
Yes.
Sasa kuna dili hapa. Mkubwa kanituma hapo mama. Ila sio muda anatoka pale huko. Kwa akitoka tu ndawashtua tu mkabebe mazaga. Unajua sikukuu hii tusiishi kinyonge.
Utakuwa umetisha sana yani.
Au sio?
Oya dogo. Vipi mbona kinyonge? Oya.
Wewe safi.
Mida basi.
Unajua tungeisha hivi. Sio mbaya, mbinu zilisaidia. Oya wazee. Ona nguli anatuma message hapa. Anasema mama yake kashasema. Kwa kama vipi chap? Tuibuke sisi kwa yale mazaga tupite nayo.
Basi tupite mwanangu.
Fresh.
Ah, sana mwanangu, kumbe mbona uhakika?
Wewe uki vipi? Au leo tunachokisema mbona uko slow slow? Changanya wewe.
Mimi nifike home. Tukutana mida.
Dogo vipi? Tumekubaliana tunaenda kwa kina Nguli kwenda kung'oa mazaga huko. Wewe ulikuwa unatuchola tu au sio? Alafu siku hizi mbona sikuelewi wewe? Waguni. Unamuelewa udogo?
Oya dogo. Acha kutufanya sisi hatuna akili. Unaenda na sisi au hauendi na sisi?
Alafu hiyo ndio inasababisha wao wote waonekane waizi waizi mabro. Mimi hizo pigo za kuchukua vya watu sitaki siku hizi. Kama mnaenda nyinyi nendeni.
Ah, oh, unatukataa ili baadaye utuchoreshe au sio?
Hayo mawazo yako tu bro.
Udogo anajikuta mjuaji. Ngoja tumfunze adabu.
In his chest. MTOTO JASIRI, MTOTO JASIRI, courage from the heart, courage from the heart. He walks through the fire, he walks through the fire. MTOTO JASIRI, MTOTO JASIRI. Bare feet on the rough road, carrying a name like stone.